Moja tu linakufaa kufanyaje? Kubadilika. Tena nikiongea moja ndio hunisahau. Haya, simama tuwashe sasa, alafu ndio tuinue taifa. Mistari si unaijua? Eh? Maana issue sio mstari, issue ni kuelewa ufunuo. Ufunuo ndio unaokubadilisha. Kinachokubadilisha sio mstari, kinachokubadilisha nini? Ni ufunuo. Maana ufunuo ndio Mungu. Haya, mwambie Mungu, nimekuwa na mimi nikiongea ongea, kumbe walianza zamani, leo nimeelewa. Sasa nitakuwa nakusikiliza, alafu nafanyaje? Natekeleza. Washa. Baba, kwa damu yako tunakubariki, tunakuinua. Mungu unayestahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe. Mapenzi yako yanatisha, baraka zako ni za ajabu. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Ninakubariki na kuhimidi na kusujudia kwa ajili ya wema wako. Ngoja niwaambieni kwa nini Mungu ameleta hili somo. Yaani ni hivi, hakuna kanisa linaongea kama hili kwenye mitandao. Halafu sio neno, ni nini? Maneno. Lakini pia hakuna kanisa linahubiriwa neno kama hili. Mngekuwa mnaongea neno, yaani umati wote ungewapenda. Maneno. Sasa leo tunabadilika. Maana mpaka wana comment huko wahusika. Jamani, hii kanisa mbona sisi tunaona kwenye Star TV neno liko juu, lakini kwenye mitandao ni nini? Maneno. Maana wanasoma mnayoandika. Nashukuru mimi sina simu, ila wananiambia mlioandika. Sasa mnasemaje? Tunabadilika? Umeitika kidogo jamani. Na wengine mpaka wamesha wanoti wamewapa mpaka A+ ya kuandika maneno. Majina kabisa ya wanaoandika maneno tofauti na, kwa sababu neno linalofundishwa wanalijua na maneno mnayoandika pia. Sasa mnasemaje? Ni sawa hii? Mpaka kiongozi mmoja aliniuliza, ina maana kweli neno mbona sisi linatubadilisha huku? Ina maana hao wanaokusikiliza hawabadilishwi na hili neno? Mbona sisi huku tunabadilika? Tunayekusikiliza tu wanaita Jumapili. Tunamwahidi Mungu nini leo? Sasa wanaojibu sio wale wanaoandika. Mimi nawaona nilioletewa majina mnaoandika sana. Hamjibu. Nauliza tena, tunasemaje leo? Baba, kwa damu yako tunakubariki, tunakuinua. Mungu unayestahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, hakuna kama wewe. Ninakubariki na kuhimidi na kusujudia kwa ajili ya wema wako. Oh, niseme nini kama sio kutukuza? Niseme nini kama sio kuinua? Matendo yako yanatisha, baraka zako ni za ajabu. Nataka nisikie sauti zenu za kubadilika jamani. Baba, nakupenda kwa ajili ya wema wako. Asante kwa kuwa tunakwenda kubadilika sasa hivi kwa ajili Taifa kwa level hiyo hiyo kwamba hatutakuwa waongeaji bali tutakuwa watendaji wa neno. Sauti zenu ziko chini. Nasema hivi, hatutakuwa waongeaji bali tutakuwa watendaji wa neno. Sema Mungu Baba, asubuhi ya leo tunakushukuru